Maombi maalumu ya kuondoa hofu ya usiku. Kuna mtu ananisikia, hofu ya usiku inakusumbua. Ukilala usiku unaota ndoto mbaya, unafuatiliwa na vitu vibaya, hauna amani, unashtuka shtuka mara nyingi, unaweweseka, unapitia wakati mgumu usiku. Wakati mwingine unatamani kuche haraka, haufurahi tena mapumziko yako. Umekuwa na vita kubwa za kiroho, ataki nyingi, nyumba imekuwa haina amani. Nimetumwa kama mtumishi wa Mungu nije kukwambia kwamba usiogope. Mungu anakuwazia mema. Hilo unaolipitia, ukimwamini Mungu na kukaa karibu na Mungu, hautaliona tena. Mungu anasema nasi kwenye kitabu kile cha Timotheo wa pili sura ya 1 mstari wa 7, maana Mungu hakutupa roho ya uoga, bali nguvu na upendo na moyo wa kiasi. Kwa nini umevamiwa na roho ya hofu? Kwa nini umevamiwa na roho ya uoga? Huu sio mpango wa Mungu. Mungu alitupa roho ya ushindi, alitupa roho ya kiasi, alitupa roho ya ushindi katika kila jambo. Mimi nakuombea kwa jina la Yesu, kila hofu na uoga sio mpango wa Mungu. Mungu alitupa nguvu. Mungu alitupa nguvu ili tushinde kwenye kila jaribu. Leo hii tutalitia jina la Bwana majeshi na Mungu atakusaidia. Kitabu cha Isaya 41 mstari wa 10, usiogope maana mimi nipo pamoja nawe, usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu, naam nitakusaidia. Mungu ameahidi kukusaidia. Kwa nini unaogopa? Kwa nini una wasiwasi? Kwa nini umekubali adui atawale maisha yako? Leo hii mpinge na mkatae kabisa na Mungu atakusaidia. Kitabu cha Zaburi ya 91 mstari wa 5 na wa 6, hutaogopa hofu ya usiku, wala mishale au mshale urukao mchana, wala tauni ipitayo gizani, wala ugonjwa uharibuo adhuhuri. Mungu atakusaidia, Mungu atakulinda. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari wa 24, ulalapo hutaona hofu, naam utalala na usingizi wako utakuwa mtamu. Namwomba Mungu siku ya leo, Mungu akupe usingizi mzuri, akuondolee kila mandoto mabaya, akuondolee kila mawasiwasi, akuondolee kila vitisho au wachawi wanaoinuka kwako ili kukupiga vita. Ifike mahali hata kama unasikia kelele, unasikia vitu vinakuja, usiogope juu ya hivyo. Sema, ninawaamuru kwa jina la Yesu, leo mtanilinda, mtasimama kuwa walinzi, hamtanidhuru wala hamtanipata, kwa kuwa tunaye Mungu. Neno la Mungu linasema kwamba Mungu anatulinda, Mungu anatutunza, Mungu anatutetea, Mungu anatupigania. Kama ungejua kiwango ambacho Mungu anatulinda, usingeogopa, usingeogopa, usingeogopa. Ungejua kiwango ambacho Mungu anatuwazia mema, usingeogopa. Soma kitabu cha Zaburi ile sura 127 mstari wa 2. Yeye humpa mpenzi wake usingizi. Mungu akupe usingizi, akupe utulivu kwa jina la Yesu, akuondolee kila vitisho, awatume malaika zake wakulinde ulalapo na uamkapo, uwe salama kwa jina la Yesu. Kila kitisho cha usiku, iwe ni ndoto mbaya, iwe ni vitu vinatumwa kwenye nyumba yako, iwe roho ya uharibifu na kushtuka shtuka usiku, uwe ni unapitia nyakati fulani, unasikia sauti, unasikia milio ya vitu vinavyokutishia, usiogope. Usiogope. Unakosa usingizi, usiogope. Unalala unaweweseka, usiogope. Mungu atakusaidia. Leo baada ya maombi haya utaona Mungu anakutia nguvu. Usiogope. Kinachokutesa ni hofu. Hofu ni mlango wa yule adui. Hofu ni mlango wa shetani kukupiga, kukuangamiza. Lakini siku ya leo namwomba Mungu akupe nguvu, akupe ujasiri kwa jina la Yesu. Mungu nakushukuru kwa ajili ya mtu huyu. Ninaomba mtie nguvu, muondolee hofu. Nisaidie kukamata macho yako, kuweka mkono kwenye macho yako, na yakomboa macho yako na yaondoa kwenye giza. Kila nguvu ya giza ambayo inakaa kwenye macho kukuogopesha, kila nguvu ya giza ambayo inakaa kwenye masikio yako kukutisha kwa sauti, na ikemea kwa jina la Yesu. Toka! Toka roho ya giza. Toka, una mamlaka kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Kwa damu ya Yesu toka. Kila sauti za vitisho, kila milio ya vitisho, shindwa kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa nimewakemea kila nguvu za giza na unguza, toka. Kila unachopambana nacho kwenye ndoto, iwe ni mnyama, iwe ni mtu, iwe ni kitu kinakupiga, iwe unakimbizwa, iwe unaota unatupwa kwenye shimo, iwe unaota unakabwa, na ikemea hiyo roho chafu. Toka uchawi wote, toka uchawi wote, ungua kila mchawi uliyetumwa, moto na kuunguza. Ungua wewe mchawi, ungua kwa jina la Yesu na kuunguza. Unayekamataga kinywa asitoe sauti, unayekamataga kinywa anataka kuomba anashindwa, anataka kusema anashindwa, moto toka wewe mchawi, toka wewe nguvu za giza, toeka. Roho za mauti, roho za jeneza, roho za watu waliokufa, mandoto ya kulishwa chakula, kuonewa, kuingiliwa kimwili, toka, toka uchawi wote kwa jina la Yesu. Moto, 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 nafukuza kila nguvu za giza. Rudi kwa aliyekutuma, rudi kwa aliyekutuma, rudi kwa aliyekutuma, rudi kwa aliyekutuma. Ninakukemea kuanzia sasa, Toka, ninakupiga, ninakupinga, hauna mamlaka, hauna mamlaka. Mwache mtu huyu, mwache mtu huyu, mwache mtu huyu, mwache mtu huyu. Nyumba yote naachilia damu Yesu, kila kona, kila pembe, damu Yesu, kwenye milango, kwenye madirisha, damu Yesu, kwenye dari, damu Yesu, kwenye ardhi, damu Yesu. Naachilia damu Yesu, naachilia damu Yesu, maana sisi tunalindwa kwa damu Yesu, na Yesu mjumbe wa agano jipya, tunalindwa kwa damu yake, tunalindwa kwa damu yake. Nami naachilia damu Yesu kila mahali. Damu ya Yesu inene mema, damu ya Yesu inene mema, damu ya Yesu inene mema. Hofu ya usiku toka, roho ya hofu ondoka. Yes, ondoka, ondoka roho ya hofu. Mwachie mtu huyu, mwachie mtu huyu, acha nafsi hii, acha nafsi hii, acha nafsi hii, acha nafsi hii. Naituma malaika wajae hapo ulipo, wakulinde kwa upanga ukatao kote kuwili, kwa upanga ufyekao pande zote. Waangushe kila hila, waangushe kila roho za hofu, kila maadui wanaokuja kwako kutisha, iwe kwa kukusisimua, iwe kwa vitu vya kuona unavamiwa, iwe kwa kusisimua nywele. Kuna muda unasikia kama unasisimuka, unaona kuna uwepo umeingia sio kawaida. Naombea macho yako kama ulivyofumba macho, naweka nuru, naondoa giza. Toeka giza, toeka giza, toeka kila giza, toeka kila giza, naliondoa kila giza, naliondoa kila giza. Toka kuanzia sasa. Pokea utulivu, pokea amani, pokea malaika wa ulinzi. Nguvu ya Mungu iko hapo ulipo. Hiyo nguvu ya Mungu inakulinda, hiyo nguvu ya Mungu inakuponya, hiyo nguvu ya Mungu inakufungua. Kila maumivu, kila magonjwa yanayoinukaga usiku, kila vitu vinavyoinukaga usiku. Mwingine unapitia mateso fulani nyakati za usiku, miguu inawaka moto, miguu inakufa ganzi, mikono inawaka moto na kufa ganzi. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Homa za usiku, watoto kulialia usiku, toka, toka kwa jina la Yesu. Nakemea huyo mdudu, nakemea hiyo nguvu ya giza, vitu kutembea tembea kwenye nyumba, wadudu kutokuisha. Unaona mijusi ya ajabu ajabu, wadudu wa ajabu ajabu hawaishi kwenye nyumba. Pokea ufungulivu kwa jina la Yesu. Natuma nguvu ya Mungu hapo ulipo, nafungua hiyo nyumba. Sauti inapopenya, inapotawala, kila kitu kikamatwe na kikafichuke. Chochote ambacho kimejificha ulikuwa ukijui, na amuru kifichuke. Kama kuna ndege, kuna mnyama, kuna chochote kilijificha ulikuwa ukioni, na kiharibu na kiangamiza, kikafe na ukakione, kiishiwe nguvu kwa jina la Yesu. Vinase vitu vya giza, ukavione vilivyojificha. Pokea nuru kwenye macho hayo, ukafunuliwe, ukajue kila mtesi wako, na kuombea ukaote ndoto ya kujulishwa ni nani aliye adui yako, na kuombea kuanzia sasa. Utakapolala, Mungu akufunulie kila adui anayepigana na wewe. Mungu akufunulie kwa jina la Yesu. Mungu akuonyeshe kwa jina la Yesu. Pokea ujasiri, pokea nguvu ya kuomba, pokea nguvu ya kutamka. Wewe ambaye kila ukiomba unasikia sauti inapotea, unaona ujasiri wa kuomba unapotea, unaona unaonewa, unateswa, na ikemee roho chafu. Pokea nguvu na kuongezea nguvu. Pokea, pokea, pokea kwa imani. Sema napokea. Pokea kwa imani. Pokea hiyo nguvu ya kuomba. Pokea nguvu ya kumshinda adui yako katika jina la Yesu. Wewe ni mshindi. Amen. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa, ambaye nimeomba pamoja na wewe. Sala hii na maombi haya yamekuwa tiba na kinga kwako. Usiogope. Hakuna neno gumu la kumshinda Mungu. Alipo Mungu yote yanawezekana. Uwepo wa Mungu uko hapo ulipo. Endelea kuomba kwa kadiri Roho wa Mungu anavyokuongoza. Unatamani kuendelea kupokea vipindi vya kiroho? Karibu kwa namba inaonekana kwenye skrini yako. Unatamani unipe ushuhuda, kuna jambo Mungu amekutendea au kuna kitu umekiona, basi piga picha hicho kitu au tuma sauti yako ya ushuhuda, nami nitaupokea ushuhuda wako, nitamtukuza Mungu na watu wengine wataona vile ambavyo Mungu anatenda. Lakini kwa mtu mwingine unasikia ufungulivu, unasema mtumishi wa Mungu, ni sadaka yangu hii, nataka niachilie ili kusindikiza maombi au kusapoti huduma ili watu wengi waendelee kupokea ufungulivu. Karibu kwa namba iliyoandikwa sadaka au iliyoandikwa WhatsApp. Lakini pia mitandao ya kijamii yote andika Maombi ni Dawa au Maombi Tiba. Usiache kusubscribe ili uendelee kupokea vipindi vya kiroho kwa njia ya YouTube. Mungu akubariki, akutendee mema. Wewe ni mbarikiwa, uwe na wakati mzuri.